Hii dunia ina watu makatili, ina watu wababe, watu makatili vibaya mno, watu ambao unakuta kwamba wana nguvu ya pesa, wana nguvu ya mali, wana nguvu za kiroho pia za uchawi. Yaani ni kwamba ukishindana naye kwa pesa anakushinda, ukishindana naye kwa uchawi pia anakushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wenye wanakupiga kwenye kila eneo, hata kama una akili anaweza akawanunua wenye akili zaidi yako wewe, aendelee kukushinda kwenye kila eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaona kutoka kwamba kuna wakati watu kama hao wanaweza kuwa wamekufunga wewe, wamekufunga kiakili, wamekufunga kiroho, wamekufunga kiuchumi, wamekufunga kwenye ndoa, wamekufunga kwenye biashara, wamekufunga kwenye eneo lolote lile la maisha yako. Unakuta kwamba mambo yako hayaendi, mambo yako yanaharibika tu. Kila kitu ambacho unakifanya kinaharibika. Ni kwa sababu gani? Ukiangalia unatengeneza mazingira mazuri ya kuhakikisha kwamba mambo yako yanakaa sawa, lakini kila wakati mambo yako yanaharibika. Unaweza ukawa unapokea mshahara mzuri sana, unafanya kazi sehemu nzuri sana, mshahara wako mzuri, lakini wenzako wanafanikiwa ila wewe hupigi hatua yote. Siku zinaenda, miaka inaisha, hakuna kitu ambacho unakifanya. Kwa nini? Wapo wenye nguvu zaidi yako, aidha ni kiroho au kimwili, ambao wanacheza na wewe katika ulimwengu wa roho, na kwa sababu wewe hauna nguvu ya kuona na kugundua na kujiokoa, basi wanakuwa wanakufanyia vyovyote wanavyotaka. Wanahakikisha kwamba unabaki kuwa ni mtumwa, unabaki kuwa ni mateka. Maana yake ni kwamba unafanya kazi kwa bidii, kitu unachokipata hakikunufaishi wewe. Kuna njia zao wao ambazo wanazitumia kuvuta. Unakuta kwamba utakiwa upate faida kiasi fulani, lakini unashangaa faida hauioni kama ambavyo itakiwa ije kiuhalisia. Wao unafanya biashara sawa na wao, lakini wewe kwa nini wewe unashindwa hata kulipa kodi ikiwa wao wanaendelea kukuza biashara zao na kufanikiwa zaidi? Huoni kama kuna kitu hapo hakijakaa sawa? Yaani mikakati pengine unao mizuri zaidi yako, usimamizi mzuri zaidi yao, lakini haufanikiwi. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wamekuteka, wamekufunga, wewe ni mateka, hata ufanyeje hauwezi kutoboa. Bwana Yesu asifiwe. Wana nguvu zaidi yako, huwezi kujiokoa. Na ndio maana na nguvu pia huwa wanazidiana. Madhabahu huwa zinazidiana nguvu. Nguvu za wachawi ni tofauti na nguvu za kwenye madhabahu za Kiilluminati au za Kifreemason ni tofauti. Waganga wao wenyewe wanapishana nguvu. Ndio maana waganga wengine wanaweza kukwambia kwamba mganga huu hawezi kukusaidia au mimi siwezi kukusaidia, ila nenda kwa mganga fulani. Kwa nini? Maana yake wanazidiana nguvu. Lakini nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba yupo mwenye nguvu zaidi ya wote wenye nguvu ya ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ni Mungu mkuu, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni Yesu ambaye amepewa mamlaka mbinguni na duniani. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia katika Isaya 49 kuanzia mstari wa 24 na 20 hadi na 25, anasema kwamba je, aliye hodari awe